Neither NATO nor NATO allies are party to the conflict. What we do as NATO allies and NATO is to provide support to Ukraine. Ukraine is defending itself. We need to understand what this is. This is a war of aggression. President Putin, Russia, has attacked a sovereign, independent, democratic, free nation in Europe, Ukraine. And of course, Ukraine has the right to defend itself. The right of self-defense is enshrined in the UN Charter. It's a part of international law. And of course, we have the right to help Ukraine uphold their right for self-defense. So NATO and NATO allies are not party to the conflict, but we support Ukraine in the right of self-defense.
Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi kwenye maeneo kadhaa ya mapambano mashariki mwa Ukraine katika jimbo la Donetsk katika kile kinachoonekana mashambulizi mapya, wakati ambapo mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanakutana mjini Brussels kujadiliana kuhusu kuongeza silaha kwa Ukraine. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Ukraine imeripoti mashambulizi ya Urusi yaliyofanywa leo kwenye maeneo ya mapambano na maeneo 16 ya makazi karibu na mji wa Bakhmut. Katika muda wa siku 3 zilizopita, wapiganaji wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Urusi ya Wagner wamezidi kusonga mbele kaskazini mwa viunga vya mji wa Bakhmut. Taarifa zinaeleza kuwa maafisa wameanza kuwaondoa raia kwenye maeneo hayo. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati ambapo mkutano wa kilele wa mawaziri wa ulinzi wa NATO unafanyika mjini Brussels kuzungumzia upelekaji wa silaha nchini Ukraine. Mapema leo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alizitolea wito nchi za magharibi kupeleka Ukraine silaha zaidi inazohitaji ili kuvishinda vita vya Urusi. Naye waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema Ukraine inahitaji haraka silaha katika wakati huu muhimu wa vita. Akizungumza na mawaziri wenzake wa NATO, Austin amesema katika mwaka huu mmoja wa vita, NATO imeendelea kuungana zaidi na kwamba Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine.
United States, Germany and the Netherlands
Marekani, Ujerumani, Uholanzi zinashirikiana pamoja kuipatia Ukraine mitambo ya kurushia makombora aina ya Patriot. Ufaransa na Italia zinashirikiana kutoa mifumo ya kuzuia makombora aina ya SAMP/T, na muungano wa nchi ikiwemo Ujerumani, Poland, Canada, Ureno, Uhispania, Norway, Denmark na Uholanzi zinashirikiana kuipa Ukraine vifaru vya chapa Leopard.
provide Leopard battle tanks to Ukraine.
Hata hivyo, ikulu ya Urusi Kremlin imesema muungano huo wa kijeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani umekuwa ukijaribu kujiingiza zaidi kwenye mzozo wa Ukraine na kila siku umekuwa ukionyesha wazi uadui wake dhidi ya Urusi. Hayo yameelezwa leo na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov wakati akizungumza na waandishi habari, ambapo amesema hatua ya nchi wanachama wa NATO kupeleka silaha Ukraine inauzidisha mzozo uliopo. Hata hivyo, Ukraine na mataifa ya magharibi yamekuwa yakisema msaada huo ni kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Norway Bjorn Arild Gram amesema nchi hiyo itaipatia Ukraine vifaru 8 vinavyotengenezwa Ujerumani chapa Leopard 2 pamoja na vifaa vingine. Akizungumza katika mkutano wa NATO, Gram amesema Norway pia itapeleka magari 4 ya kijeshi pamoja na pesa kwa ajili ya kununulia risasi na vipuri. Norway ambayo inapakana na Urusi katika eneo la Arctic ina jumla ya vifaru 36 chapa Leopard 2.